Miaka 139 imepita tokea kurekodiwa kwa mara ya kwanza sauti ya msomaji wa Qur'an katika mji wa Makka. Mwaka 1885 miladia, ambao ni sawa na mwaka 1302 Hijiria, mtafiti na mtaalamu wa kihistoria kutoka Netherlands, yaani Uholanzi, Dr. Christian Snoek alitembelea Saudi Arabia katika mji wa Makka, na lengo lake kuu lilikuwa ni kutafiti juu ya historia ya Makka na watu wake. Katika kuhifadhi kumbukumbu, Dr. Christian Snoek alirekodi sauti ya Qur'ani ikisomwa na mmoja wa mashehe waliokuwepo katika mji huo. Haijafahamika hadi sasa jina la shekhe huyu aliyesoma Qur'ani kutokana na Christian Snoek kutosajili jina lake. Kwa wakati huo, Christian Snoek alitumia kifaa cha kurekodia sauti kiitwacho phonograph kilichovumbuliwa na Thomas Edison mwaka 1877. Chuo Kikuu cha Leiden cha nchini Uholanzi kimehifadhi urithi huu wa kihistoria hadi sasa. Hii ndiyo sauti ya kwanza kabisa ya kisomo cha Qur'ani iliyorekodiwa na kuhifadhiwa hadi sasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bila shaka sauti hii itautia nguvu kila moyo wa mwenye imani. Uzuri wa sauti ya msomaji na uzuri wa Qur'ani usiochuja ni katika mambo ya kushangaza mno. Kubwa zaidi ni kuona jinsi Qur'ani ilivyohifadhiwa na kulindwa na Allah kupitia vifua vya Waislamu zama na zama bila ya kubadilishwa kwa kupunguzwa au kuongezwa hata kidogo.